Sasa nataka tupige hatua kwamba baada ya kuwa tumeangalia kusudi la Mungu anataka ufanikiwe, nataka tupige hatua nyingine, tuangalie ufanye nini ili ufanikiwe, kwa sababu nimesema kwamba nataka nikupe ushauri wa kiroho ambao utakufanya wewe ufanikiwe, na nataka nizungumzie mambo matatu. Nataka nizungumzie mambo matatu ambayo ukiyazingatia mambo haya yatakufanya wewe ufanikiwe. Jambo la kwanza, jiepushe na dhambi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la kwanza, jiepushe na dhambi, jiepushe na uovu. Lakini jambo la pili, nyenyekea. Jambo la pili ni kunyenyekea. Jambo la pili ni kunyenyekea. Jambo la tatu ni kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukianza na jambo la kwanza ambalo linatufanya sisi tuweze kufanikiwa, nimesema ni kujiepusha na dhambi ama uovu. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 13, Mithali 28 na ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwamba Mithali 28 mstari wa 23 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba neno la Mungu siku zote, nataka niseme kwamba ni kanuni, ni principle, kwamba linafanya kazi kama lilivyo. Kwamba dhambi siku zote ni kikwazo cha mtu kufanikiwa. Dhambi ni barrier, dhambi ni wigo. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi kwamba afichaye dhambi hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kufanikiwa, jiepushe na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu maisha ya dhambi yanakuzuia wewe usiweze kufanikiwa. Na kuficha dhambi maana yake ni nini? Unajua, ni ile hali ya mtu kuendelea kukaa ndani ya wokovu, lakini kumbe ndani yake anaishi maisha ya dhambi, amejificha kwenye dhambi na hataki kutubia hiyo dhambi. Lakini Biblia inasema kwamba dhambi kama dhambi inatakiwa kutubiwa na kuachwa. Ndio maana anasema kwamba yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona kwamba Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mkamilifu, alijiepusha na uovu. Ndio maana Mungu alimfanikisha na kumfanya kuwa mtu mkuu kuliko watu wote wa mashariki. Kwa hiyo kumbe, unapojiepusha na uovu, tunaona kwamba Mungu anakufanikisha. Lakini wewe ambaye utaamua kutaka sasa kukumbatia uovu, maana kwamba unajitenga mbali na mafanikio. Tumeangalia hiyo case study ya Ayubu kwamba jinsi gani alivyokuwa ni mcha Mungu na tuliona kwamba Mungu alivyombariki. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 18, Mithali 8:18, utasoma maneno ya Mungu yanasema, utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Tunaona ya kwamba Mungu anaelezea kwamba utajiri na heshima ziko kwake, maana kwamba utajiri uko kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema katika Hagai kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Na hapa katika Mithali anasema kwamba utajiri na heshima ziko kwangu, tena utajiri udumuo. Lakini kuna hapa mwishoni anamalizia anasema na haki pia. Kumbe Mungu anasema utajiri na heshima ziko kwake, lakini kwa njia ya haki. Ndio maana ukisoma katika ule mstari wa 20 anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao.
Kumbe swala la mtu kufanikiwa linawezekana, lakini Mungu anasema kwamba yeye anatembea katikati ya njia ya haki. Najua nimeamua nizungumzie swala la mafanikio kwa sababu ninajua kwamba kila mtu anatamani kufanikiwa, of course, na kila mtu anatamani kupiga hatua, lakini kuna barrier of success, yaani kuna vitu ambavyo ni vizuizi ambavyo vinaweza vikamfanya mtu asifanikiwe. Haleluya! Lakini moja kati ya vitu, watu wa Mungu, ni dhambi. Ndio maana neno la Mungu limesema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata nini? Atapata nini? Lakini tunaona ya kwamba Mungu anasema utajiri na heshima viko kwake, tena utajiri unaodumu. Lakini anasema natembea katikati ya njia za hukumu, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao. Kwa hiyo kumbe Mungu kuna sana wakati anataka kuturithisha mali, anataka kutupa heshima, lakini akitutafuta katika njia ya haki hatuoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unataka kufanikiwa kutoka hapo ulipo, acha dhambi, jiepushe na uovu. Dhambi ni uasi, na Biblia inasema kwamba kila atendaye dhambi afanye uasi, na yeye atendaye dhambi ni wa Shetani, sio wa Mungu. Maana kwamba unapotenda dhambi, unapoishi maisha ya dhambi, kijana, unajiweka kwenye mikono ya nani? Ya Shetani. Maana kwamba unampa adui nafasi ya kutawala maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa ni kijana mzuri na mwenye uso mzuri, na mke wa bwana wake Potifa akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini tunaona kwamba Yusufu akakataa, akasema kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Bwana Yesu asaidie sana. Huyu alikuwa ni Yusufu. Biblia inasema kwamba alikuwa ni kijana mzuri, ana sura nzuri, lakini akalipoambiwa lale na mke wa Potifa akasema nifanyeje ubaya namna hii nimkose Mungu? Bwana Yesu atusaidie. Lakini tunaona ya kwamba Mungu alimfanikisha Yusufu akawa waziri mkuu. Hata wewe ukijiepusha na dhambi utafanikiwa tu, lakini kama utaendelea kuficha dhambi yako hautafanikiwa. Sio kwamba ni maneno yangu, lakini ni neno la Bwana. Haleluya! Neno la Bwana limesema kwamba yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Bwana.